Mimi kwa majina naitwa Oria Tibim, natoka Siaya County, aspirant senator 2027. Mimi ningependa kusema hivi. Kama bado unaona youth mwenye ana support William Samoei Ruto na ana support Raila Amolo Odinga, huyo ni youth mwenye ako futureless. Hakuna venye uko hapa unalazimisha watu wa support mahali una support, wapende mahali unapenda. Hiyo haiwezekani. Haiwezekani. Sisi tuna stick ni one term. The same William Ruto in 3 days, William Samoei Ruto ametumia 78 million just to travel, to hire private jet, tax ya Wakenya. Then mtu ananiambia, mtu ananilazimisha nipende Ruto. I will not and I will not support William Samoei Ruto. Na mimi nataka kuambia ni mavijana, tufokasini. Kila siku kwa hapa unabudu Raila, kila siku kwa hapa unabudu Ruto. Hao watu wanaishi huko Kileleshwa, wanaishi huko Karen, wanaishi luxury life. Wao uko hapa. Then mtoto yako in future akuja angalie vitu ulikuwa unasema. Then mtoto yako baada anateseka pale, anaona vitu ulikuwa unasema, anashangaa babake alikuwa mtu aina gani. Unajua Mungu alikuwa very wise. Mungu alijua tu akiambia mama yako ama baba yako the kind of child mwenye anaenda kuzaa, wengi wangekuwa aborted. Wengi wangerudishwa tumboni. Huwezi support Ruto kama unaishi Kenya. A pure person hawezi support Ruto. Ruto moja ametangaza ya kwamba baadhi ya mapolisi wenye walienda Haiti, moja yao sijui wawili yao sijui ngapi yao wamekufa, kumbe hao watu bado hawajakufa. Familia imeanza kulia. So wale watu watoke kula Haiti wakuje kwa familia yao, familia ianze kutoroka. Eti wewe ulishakufa. Na president ametangaza, unajua kitu president ametangaza, that is a serious case. So mkweni serious na nchi yetu. William Samoei Ruto is going home. William Ruto is going home. We don't care whoever will come there. We don't care and we don't want to know whoever will take the place yenye Ruto ako sahi. But Ruto kitu tunajua, mtu tunatoa tunajua. Ai bwana, kule kaja kuwewe bwana. So mimi nataka kusema hivi, Ong'ondo Were. Watu kama hawa wana support Ruto blindly. Wana support Ruto blindly. Mimi sasa na perform, namwambia idea yenye anafaa kukua time time. Na namwangalia hivi. Yeye ashaona future. Sijui unaweza ona future yangu iko aje. So mimi nataka kuambia ni mavijana, tuangalie ni mbele. Na mimi nataka kusema hivi. Gachagua is not the solution of tomorrow. Gachagua hakuna venye mimi hii ndio maana siwezi endana na ideology ya nani ya Gachagua. Gachagua anasema ya kwamba nini kwa hao watu watano Natembeya, Matiang'i, Kalonzo, sijui na yeye eti wata choose among them, wata choose mtu mmoja mwenye atapeleka Ruto nyumbani. Gachagua is lying. Gachagua ata choose aje? Na yeye pia anajihesabu kwa watu watasimama 2027 na Gachagua usimpeach. A normal person, a wise person anajua vizuri Gachagua was impeached na Gachagua is not able to hold any active nini, any active nini office. Hawezi hold. Hawezi hold hata DCP sio ya Gachagua huyu. DCP sio ya Gachagua. Na tunajua DCP ni ya mtu fulani huko nje, bilionea. Amesponsor Gachagua kwa sababu Gachagua kona jina. Aliona akitumia Gachagua hiyo DCP yake itaeleweka. Gachagua is not the owner of DCP and we know it and we are aware about that. Gachagua hawezi hold any public office ama private one.
Name them.
He was impeached. This guy was impeached. Mimi kitu sipendani nayo huyu Gachagua. Gachagua ni greedy, very selfish person. Self-independent person. Mtu anajipenda. Sisi watu wenye tunataka waendeshe hii nchi yetu ni mtu anaongea lugha yenye naongea. Kama Kioni hawezi trust huyu Gachagua, mimi nitamtrust. Watu wenye wako around yeye hawezi mtrust. Sisi wenye tunajua wenye wanaweza control Mount Kenya ni Uhuru ama Maina Njenga. But huyu mwingine, huyu greed, huyu selfish one, never, never. So 2027 you are marching home. Na mimi nataka kuambia mavijana, chukua kura, angalia kiongozi yenye unaweza pigia, mwenye anaweza badilisha maisha yako.
After 2027 mtu asirudi hapa kwa bunge. Ukirudi kuongea hapa kwa bunge unafaa kuchapwa ama unyongwe. Unyongwe kwa sababu hujui ni nini maisha.
Na ikiwa ni wewe,
Ufai kupiga siasa 10 years ama 5 years bado uko tu kwa siasa. Tunafaa kuangalia mbele na tukuwe na future bright. Asante Goliath.
wewe mwenyewe ndio utatangulia.